Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
Rais William Ruto amefurahi,
Kiambu hoye! Kiambu hoye! Na mimi nataka niwashukuru Wakenya. Nataka niwashukuru Wakenya wote, wapigaji kura wa kutoka kule Mbeere, wapigaji kura wa kutoka Kasipul, wapigaji kura kutoka Unguja, wapigaji kura wa kutoka Baringo, wale wapigaji kura wa Banisa, wale wapigaji kura wa kule Malava. Mimi nawaambia asante sana. Mimi nasema ongera, mumetuhakikishia ya kwamba hamutaki ukabila. Wakenya wametuambia hawana biashara na ukabila, hawana biashara na chuki, hawana biashara na migawanyiko. We want a united nation.
anasherekea.
Mimi ninasimama hapa na nyinyi. Mimi nimekuwa rais wa Kenya kwa sababu ya kura zenu. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaeleze kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, leo na kesho, mimi sitawachana na nyinyi, tutatembea pamoja mpaka nihakikishe ya kwamba hii Kiambu imebadilika na Kenya imebadilika. Tumekubaliana jameni? Harambee! Harambee! Harambee!
Si nilikuwa nataka nisalimie hii watu. Salama, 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 salama. Salama, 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 salama. Twendeni. Salama, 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 salama. Salama, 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 salama. Hapa tutakuwa na biashara kubwa sana. Vijana zaidi ya 15,000 watafanya kazi katika hii mpango. Wafanyabiashara wa kokoto, wa mchanga, changarawe, simiti, chuma, wafanyabiashara wa mambo tofauti tofauti watakuwa katika hii mpango na Kenya itabadilika kwa sababu ya hii mpango. Tuendelee ama tuendelee? We, what has happened?
Rais William Ruto anachekelea Rigathi Gachagua na upinzani na akaweza kutoa warning kwao.
Tell us what your agenda is. Tell us your plan. Tell us your agenda. One term Kasongo must go is not a plan, is not an agenda. It is about a person. It is about hate. It is about the next election. We are discussing about the next generation. Sasa nishawaambia hawa jamaa, wakiendelea na hii tutawazamisha asubuhi na mapema. Hao watu watatembea wakitembea.
Rais William Ruto ameweza kuambia upinzani kuwa hawana plan na upinzani wako tu na mdomo kaya, lakini hawana plan ya kushinda uchaguzi.
Wale majamaa wa United in Defeat walipata chochote? Si walianguka? Si wamekuwa wakituzungusha zungusha hapa? Sasa wako na ilani. They have now been given notice by the people of Kenya. They have to come up with a plan or an agenda or a vision. Otherwise, one time Kasongo na must go. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema.
Rigathi Gachagua alibadilisha hii by election ikawa ni ubabe wa kisiasa kati ya Rigathi Gachagua mwenyewe na Rais William Ruto.
Wewe Kasongo hujui watu ya Mbeere. Wewe Kasongo hujui wa Mbeere. Tarehe 27 ikifika saa 6 usiku utajua watu ya Mbeere ni akina nani. Neguo. Nemukamonia. Nemukamonia. Wangapi watafundisha Kasongo adabu? Na wewe Karinda. Wewe Karinda umesumbua watu ya Mbeere. Tangu uchaguliwe governor hakuna kazi umefanya hapa Mbeere. Unachukia watu ya Mbeere. Ati kazi yako kwanza hapa Mbeere tangu uchaguliwe governor ni kuleta Muthende ati akuwe MP. Hiyo ndio kazi ya kwanza. Kuna kazi nyingine Karinda amefanya hapa?
Kumbe Rigathi Gachagua ndiye hakuwa anajua watu wa Mbeere, akidhania ni Rais William Ruto ajui watu wa Mbeere. Rais William Ruto siku ya jana akiwa Kiambu County aliweza kudokeza kuwa Ataongoza Kenya kwa miaka 20. Sio hata miaka 5, sio hiyo one term yenye mnasema, hata sio hiyo miaka 10 yenye katiba inamruhusu, bali yeye ataongoza kwa miaka 20.
Mimi nawauliza bwana, Kiambu hoye! Hii Kenya itabadilika ama itabadilika? Na hiyo kazi yote ya kujenga manyumba, kujenga masoko ni kazi ya miaka 2, si ndio? Kazi ya miaka ngapi? Na miaka 10 na miaka 20. Si Kenya itabadilika? Si Kiambu itabadilika?
Na sio mara ya kwanza Rais William Ruto kunukuliwa akisema kuwa atakuwa akiongoza Kenya kwa miaka 20. Kuna wakati pia aliwahi haya.
Na ni miaka 2 tu peke yake. Tell me what's going to happen in 5 years. Tell me what's going to happen in 10 years. Tell me what's going to happen in 20 years. You will not recognize Kenya because it will be a different place because of housing.
Sasa gavana wa Trans Nzoia George Natembea ataficha wapi uso wake?
Kweli nyinyi watu ya Malava mkiangusha Seth Panyako, mimi nitaenda wapi? Mimi nitaambia watu nini? Hii story nasema Waluhya wamechangamuka, nitaambia nani? Hao jamaa watanichekelea. Kwanza huyu Seth akianguka, mkutano ya kwanza Ruto atafika Kakamega. Kuja kusema hii kelele ya tawe tawe ni kelele tu, kelele tu. Nyinyi mtakubali tuaibishe?
Rigathi Gachagua ataficha wapi sura yake?
Can anybody believe anything William Ruto or his people are saying? I mean, watu ya Mbeere wakiamini hiyo uongo, hata sisi tutashangaa.
Rigathi Gachagua aliweza kuonya watu wa Mbeere iwapo watamchagua mgombea wa UDA Muthende. Haya ndio watatarajia iwapo watamchagua.
Sasa mkichagua Muthende na UDA, atakuwa pale kwa Kasongo akisema yes sir. Atakuwa anaitwa na Kasongo, wewe Muthende, wewe kuja Muthende, wewe Muthende kuja, wewe mtu ya Mbeere North kuja. Watoto wapigwe risasi kwa mguu. Anasema wewe Muthende kuja, hii finance bill Wambeere wanalalamika ati ni mbaya, tupitishe. Unasikia Muthende anasema, anaitwa anaambiwa, wewe Muthende, hii maneno ya Muguka, watu ya pwani wamekataa mambo ya Muguka, na mimi kwa sababu nataka kusaidia watu ya pwani wanichague, sitaki mambo ya Muguka. Muthende anasema sasa, Andũ a Mbeere, hapo ndio mnataka kujipeleka, hapo ndio mnataka kujipeleka. I want to assure you, the people of Chicago, if you elect Muthende, that is a flower girl for William Ruto. He will not work for the people of Mbeere North. Atakuwa anapewa shilingi 100, Mundigi kwanza anapewa 50. Alisema hii Mundigi hata hana mahitaji mingi, ni mtu ya chini. Mundigi napewa 50, Karita anapewa 500.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video ya hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please subscribe na nakuomba uweze ku like hii video na kikubwa zaidi share hii video popote penye unaweza, ili hii ujumbe iweze kufikia watu ambao haijawafikia. Na wale ambao wameweza kusubscribe, nataka kuwashukuru sana. Tafadhali like hii video. Tunapoendelea, kuna mambo matatu ambayo yanajidhihirisha waziwazi kutokana na hii by election ambayo iliweza kukamilika hivi majuzi. Rais William Ruto aliketi chini na akajiuliza maswali mawili, ambapo pia hayo maswali mawili wewe utakuwa ukijibu hayo maswali mawili pale kwa comment section, ambapo haya maswali ndio Rais William Ruto aliweza kujiuliza. Swali la kwanza Rais William Ruto alijiuliza ni kwa nini watu wa Mount Kenya walimkataa na nyuzi joto la kisiasa likaweza kupanda kule Mount Kenya. Ni kwa sababu walimkataa yeye kuweza kuengineer impeachment ya Rigathi Gachagua, ama kwa sababu Rais William Ruto alienda akafanya handshake na Raila Odinga? Ni kwa nini tu watu wa Mount Kenya walimkataa? Rais William Ruto aliamua akatega mitego, na hiyo mitego hatimaye iliweza kutega kupitia kwa hii by election, especially ya kule Mbeere, na hiyo mitego ikaweza kujibu maswali yake ambayo alikuwa nayo moyoni. Rais William Ruto aliamua akachukua Ruku akampeleka pale kwa cabinet. Baada ya hapo ikawa sasa, kutokana na hiyo uteuzi, Ikasababisha by election kule Mbeere North. Baada ya hapo kampeni ikaanza sasa ya kutafuta kujaza hiyo nafasi. Rais William Ruto akawa UDA ikaweza kuteua mwenye atakuwa akipambana na upinzani ambaye ndio Muthende. After hapo kampeni ikaanza, na kama mnavyojua Rais William Ruto akafanya mbili tatu, UDA ikaweza kushinda kiti cha Mbeere North. Baada ya hapo ndio sasa Rais William Ruto aliweza kupata majibu ya yale maswali ambayo alikuwa anasumbuka nayo, na imebainika wazi watu wa Mount Kenya walimkataa Rais William Ruto sio tu kwa sababu ya kumimpeach Rigathi Gachagua, bali ni kwa sababu ya yeye kuweza kufanya handshake na Raila Odinga. Na sasa Raila Odinga atakuwepo kwa picha ya 2027, ndiposa watu wa Mount Kenya waliamua kurudi tena kwa Rais William Ruto kwa sababu Raila hayuko, na Raila ndiye alifanya wakaweza kumchukia Rais William Ruto, but sio kwa sababu ya Rigathi Gachagua kuweza kuwa impeached. Hapana, hasira yao watu wa Mount Kenya na William Ruto ni kwa sababu ya handshake na Raila Odinga. Swali la pili, Rais William Ruto alikuwa anatapatapa hapa na pale, anajiuliza hapa Mount Kenya watanisupport kweli 2027 ama imeisha hivyo, imeisha hivyo? Ndiposa akatafuta Raila Odinga, ndiposa ataki saizi ataki broad based government iweze kuvunjika, akaenda kule Western akafanya mbili tatu ku make sure amejazia kura iliyopotea ya Mount Kenya, kwa sababu alikuwa 50-50, ajui wanamsupport ama hapana. Ndiposa akaleta hiyo mtego ya by election kule Mbeere, na bila shaka Rigathi Gachagua aliweza kutumbukia kwa hiyo mtego na akaweza kunaswa pale. Ona vile aliaibishwa. So swali la pili, Rais William Ruto alikuwa akijiuliza niko na support huko ama sina, but kutokana na hii by election ya kule Mbeere North, then imejidhihirisha waziwazi Rais William Ruto anapendwa kule Mount Kenya, na hata election ikitokea saizi ama hiyo 2027 bado watu wa Mount Kenya watamchagua Rais William Ruto, bado yuko na uungwaji mkono kule Mount Kenya, na Rigathi Gachagua hawezi kutoa direction kwa watu wa Mount Kenya. Bado watu waliridhia uteuzi wa Kithure Kindiki, wanaamini huyu ndiye anaweza kutoa direction, kwa sababu kama Rigathi Gachagua alifanya hayo mambo yote jinsi mmesikiza kwa hiyo video, lakini still bado watu wa Mbeere hawakuweza kumsikiza, waliweza kuchagua yule mgombea wa UDA. Then ni dhihirisho tosha kuwa bado Rais William Ruto ndio kusema kule Mount Kenya bado watamchagua, bado yuko na support kule. So majibu yote ya Rais William Ruto aliweza kuyapata kutokana na hii by election. Jambo la pili ni momentum. Rais William Ruto ameweza kupata momentum, ndiposa hii waliweza kudesign UDA ikishinda kiti cha Mbeere sawa na Malava, break ya kwanza Rais William Ruto ataenda kule Mount Kenya na atatua pale Kiambu County, na Rais William Ruto atasherekea akiwa Kiambu pale Mount Kenya. Sasa tegemea kuona Rais William Ruto kule Mount Kenya kila wakati, sababu amekuwa akijiuliza kule Mount Kenya napendwa ama sipendwi, but kutokana na by election ya Mbeere amejua anapendwa. So tegemea Rais William Ruto kwenda Mount Kenya, atakuwa akihudhuria mazishi kule, hafla zote zenye zitakuwa Mount Kenya na hakuna nafasi atakuwa akienda kule. Sasa atazungukia kule, mara ambaye atafanya kule. Jambo la tatu na la mwisho, Rais William Ruto ni strategy yenye aliweza kutumia kwa hii by election. Rais William Ruto alitumia nguvu za giza, nguvu za kiume, nguvu za kike. Alitumia vita vya ardhi, hewa na maji ku make sure ameshinda hizo by election zote, ikiwemo kusaidia ODM wakaweza kushinda hizo by election. Rais William Ruto aliweza kuapply violence.
Niambie William Ruto, be a gentleman. Let us have a fair contest. Tumepata habari watu yako ya mkono, huyu Soprano, huyu Ruku Karinda, ati wanatafuta wakora huko Kikuyu, huko Kiandutu in Thika, ati wakuje waangaishe hao Wambeere. William Ruto, hao Wambeere walikuchagua. Hapana tuma wahuni kuja kuhangaisha Wambeere. Wewe kama we ni mwanaume kamili, kubali tushindane fairly kwa debe, si ndio? Yeah, tuang'ang'ane kwa debe. Please William Ruto, don't use akina Ichung'wa To said criminals and goons here. Wale ulinitumia Limuru wameonekana huko. Wale ulinitumia Mwiki wameonekana huko. Wale waliniattack nikitoka US wameonekana huko Mbeere. Be a gentleman. We know you are not a good person, lakini ile heshima kidogo umebakisha, usihangaishe wa Mbeere kwa sababu alikuchagua. Si ndio? Si mlimpigia yeye kura? At least awachane na sisi. We compete fairly.
Rais William Ruto aliweza kutumia IEBC kuweza kutimiza njama zake. Unakumbuka EACC iliweza kuandikia IEBC kuwa huyu Muthende hafai kupewa hiyo nafasi ya kuwania hicho kiti kwa sababu sijui ya 400 billion ama ni pesa ngapi pale, so hafai kupewa hiyo nafasi. But IEBC iliweza kukaidi hiyo amri ama hiyo barua ya EACC na wakaweza kuenda zaidi na kuclear Muthende aweze kuwania ubunge kule Mbeere North. Hiyo inaashiria nini? Wamuthende, iwapo Rais William Ruto ataenda kinyume na matakwa ya watu wa Mbeere North, bado Wamuthende ataweza kumtetea. Rais William Ruto ndiye alifanya mpaka akaweza kupita. Wewe unafikiri ataenda kinyume naye? Hawezi.
Sisi tunataka Karish aende bunge, aface William Ruto, amwambie William Ruto, sisi watu ya Mbeere North tunalipa kodi, tunataka tuwekewe stima, tunataka maji, tunataka watoto wasome. Hiyo ndio sisi tunataka.
Voter bribery. Rais William Ruto na wandani wake waliweza kutumia pesa mingi zaidi kwa hii by election ili ku make sure hizo viti wameweza kushinda.
Mimi niulize nyinyi hapa, Kasongo amemwaga milioni 600 kuhonga wa Mbeere. Hiyo milioni 600 tumehesabu inatosha kuweka stima kwa kila boma katika Mbeere North.
Hii strategy imeweza kuwork perfectly kwa Rais William Ruto. Na hii strategy ndiyo atatumia 2027, ndiyo atatumia kwa election ya 2027. Na Rais William Ruto ataenda kushinda uchaguzi wa 2027 iwapo upinzani watakuwa makini.
Because those are lies. Ati he can make Kenya Singapore. Na anaambia ati wabunge huko wanapiga makofi. Those are lies. Karish anasema akiwa mbunge one, kazi ya mbunge ni mambo tatu: legislation, representation and oversight. Can anybody believe anything William Ruto or his people are saying? I mean, watu ya Mbeere wakiamini hiyo uongo, hata sisi tutashangaa.
Rais William Ruto 2027 kupitia support ya wabunge wa Mount Kenya, Western na wabunge wa ODM watabadilisha katiba ili kuongeza term limit kutoka kwa miaka 5 hadi penye Rais William Ruto anataka hiyo miaka 20 kama jinsi mlivyomsikia kwa video pale. Swali la kubadilisha katiba ama hiyo referendum inaweza andamana na general election ya 2027 ama walete after election ya 2027. Itawategemea wenyewe jinsi vile wamevyopanga. Si mnamsikiza vile Cherargei amekuwa akiongea, na Rais William Ruto ako tayari kubadilisha katiba asalie uongozini. Na hakuna kitu kibaya kama Rais William Ruto kuwa popular. Afadhali better kama Rais William Ruto ako unpopular, but akiwa very popular then Rais William Ruto anaweza fanya chochote kile anachotaka. Bora ako na wabunge wengi, bora ako na maseneta wengi, Rais William Ruto atafanya chochote. Either nyinyi wa Kenya wananchi mnataka ama hamtaki, atafanya, bora ako na wabunge na maseneta kwa mfuko. Sasa Raila Odinga hayupo tena wa kumdhibiti. Nani atamdhibiti? Rigathi Gachagua inaonekana bado ana support kule Mount Kenya kutokana na hii by election. Nani atamdhibiti? Tunaona Gen Z wamerudi kwa ile siasa ya ukabila. Gen Z support yao ijaonekana sana kwa hii by election. Inaonekana pia Gen Z waliweza kusaidiana na Wakenya wengine kuweza kuchagua UDA. Nani atamdhibiti? Saizi ODM wanamsupport, wabunge wa Mount Kenya wanamsupport sawa na Western. Nani atamdhibiti? Wakenya mtadu? Hakuna. Mshagawanywa. Saizi Rais William Ruto amekuwa popular after kuwa unpopular kwa mambo ya finance bill na hii mambo ya house living na nini nini. Saizi Rais William Ruto sasa kutokana na hii by election ya Mbeere Malava, Rais William Ruto ameweza kufufuka. Rais William Ruto ameweza kurejea upya. Rais William Ruto saizi anatamba, anajipiga kifua. Umemsikiza vile anaongea kule Kiambu. Saizi amepata nguvu hata ya kumchamba Rigathi Gachagua, umesikiza vile amemchamba huyo Rigathi Gachagua kule Kiambu, amemuonesha mambo yote. Saizi hata anaweza mdunga kwa macho kwa sababu anajua tayari Rais Rigathi Gachagua ana usemi kule Mount Kenya kutokana na hii by election. So tegemea Rais William Ruto kuweza kuleta policies za kiajabu kwa sababu anajua Wakenya mtafanya nini. Anatumia pesa, anatumia violence, anatumia zile nguvu zote, anatumia zile vita zote, mtafanya nini? Akifanya hivi, afanye hivi na alete katikati, mmekuja pamoja. Akisema miaka 20 nitaongoza miaka 20, mnapiga makofi. Wakenya mtadu. Sijui unaweza sema nini. Kama uko na maoni, please tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kikubwa subscribe, like hii video, share hii video popote penye unaweza na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.